Around September, I think it was September 2nd, 3rd, 4th, mahali hapo, I call Mwangi. Mwangi is my guy who has been giving me cars. All my cars, most of them, I always get from Mombasa. Then nikishaendesha kidogo, natafuta do, nachangisha nini, I trade it in, tuna upgrade. Mwangi ndo ana ni link up na hiyo. Nearly all my cars ni Mwangi ame hook up. So I call Mwangi, I'm like, "Hey, ni aje G? So I want to surprise them on Facebook. I want to give her a car because of ABCD nini nini nini." Mwangi akaniambia sawa, wacha nishughulike. So Mwangi akaanza kutafuta stori za magari. So nikaguzia huu msee kwa conversation zile za ni aje, so I want to give nani a car because every Monday mi mlipia cab na cab yake every Monday kwa kitu kama around 5000 somewhere there. Then akitaka kwenda ku meeting ingine lazima tena alipe tena cab ingine sijui nini is a lot, na sahii place anaenda where I want the brand to go, singependa akuwe kwa cab, so wacha tumtafutie kagari da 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 da. Na pia ilipata kaa nishaguzia demo Facebook, nikamwambia, "Hey baby, nataka waanze kwenda driving school nini nini." So nikamwambia kuliko kuchill kwa nyumba huko Kayole, ukichill weekdays enda kwa tafuta ka gym, ingia kwa ka gym pole pole, enda driving school. And she started going, but she didn't know what's coming, or I didn't know if she knew. All right, so nikaguzia nani, nikamwambia, "Ni aje, so nataka kuchukulia nani kagari, dema Facebook kagari hivi, unaonaje hiyo story?" Hey, hey. Wacha niokotwe. We have these things we need to do. Da, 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 that money we can put in any another important thing. Nini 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 nini. Nikamwambia, "No, I was just joking. It was not even serious. I was just joking." Nikalenga story, but in my head I'm like, we're doing it. So nikaanza kutumia Mwangi do, namtumia 250, namtumia so moja, namtumia 50K nini. I have the screenshots of the conversation. So naambia, sasa nimetuma hivi imebaki hivi, nimetuma hivi imebaki hivi, nimetumia na mwingine anatafuta gari. Ameanza kutafuta lakini mimi nishaanza kulipa. So the car came, she didn't know anything. Gari ikaenda ikaservisiwa nini, ikafanyiwa ikawekwa insurance, kalipa everything. Nikapanga mpaka hiyo surprise, nikaenda hapo Gem Suits tukaipiga. Nilitoka tu kwa hao, hakujua what's happening. Tukaipiga. Wacha nirudi home. Hey, hey, hey. We nduza nimefika hivi, alafu sasa online kumewaka. Kanambia, "You mean ni aje?
Bina.
Ni aje?
Poa sana mambo.
Niko fiti.
Uko fiti?
Yes.
Yaani nimekupita pale nikasema nikungojee.
Asante.
Thank you.
Asante. Yo, nakwambia kuliwaka. "I told you not to get this and then you went ahead and did it. That money you could have done something important with it. Da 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 da." And I'm like, yo, every other thing is taken care of. We are not hungry, we are not sleeping outside, we are not whatever. Na pia I've not even paid for that car with the money that I wanted to do other things with. Hiyo nililipia napata kadili hivi kidogo, nimetuma kaso ka 50. That's why I was paying for it like that. Zile mapesa unasaidianga nazo wasee side. Bara nikaanza kujiexplain kwa nini nimetumia pesa yangu kununulia baby gari. I'm like, hey, I used to tell her something. I used to tell her as a creative,
We, kweli street ni chafu watu wangu. Hehe. Guys, kitu yenye najiuliza, I hope pia wewe umesikia hiyo story ya Oga Obinna na maybe uko na maswali zenye unajiuliza. Kama mimi niko hapa, mi nakuanga team baby na nampenda sana demu wa Facebook, pia nampenda sana venye wanakuanga na Oga Obinna. But guys, nimejiuliza maswali mingi sana. Mbona Oga Obinna hakuwahi introduce Liz kwa mtandao? Kwa sisi hatukuwa tunajua kuna mtu ana date. Okay? And just know that Oga Obinna anakuanga na channel yenye inakuanga ya familia yake na watoto wake. Inaitangwa The Obinnas. Mbona hatujawahi muona Liz kwa The Obinnas? Okay? Tulikuwa tunafaa tukuwe tunamuona ama tunajua. So hata akimsurprise demu wa Facebook tungejua tu ni ile urafiki, yani si ati ni kipindi wana act. Kwa sasa inakaa ni kama Ilikuwa kuact, but behind, I think behind the scene au watu walipendana. Mnaona zile nini za kwanza kwanza, like tuseme 2 months, kama wameanza weekly show, you could tell that Oga Obinna was in love with demu wa Facebook. Ukimwangalia tu hivi, yani macho yao ilikuwa, eye contact yao ilileta shida kabisa, and that the time yenye nilijua hao wawili they are in love, hiyo sikatai. But mbona Oga Obinna akakuwa in love with Liz kama ako na demu wa Facebook? Na did demu wa Facebook know that Oga Obinna alikuanga na mwanamke kwa nyumba? And kitu pia yenye imenistua ni ile, okay, Liz alisema kuwa Oga Obinna ndio alienda kwake, na mnasikia Oga Obinna akisema yeye kitu yenye alienda pale akafanya ni hiyo renovation. I hope umesikia kwa hiyo video ingine, alienda akafanya renovation. That means nyumba ilikuwa ya Liz, okay? So alifanya renovation na kununua vitu. And guys, niko hapa najiuliza, au watu wakishikana, so walikuwa wameshikana kama wapenzi. I think it haikuwa come we stay. Mm? Ukiona walikuwa wame involve mpaka watoto, watoto wako pale, that means hawa watu walikuwa serious. And I'm here thinking, okay, saizi demu wa Facebook ndio yuko hapa. Let's say saizi Oga Obinna ana date demu wa Facebook. Do you think demu wa Facebook atakuja kujipata kwa scandal kama hii yenye saizi iko na Liz Magana? And guys, I think for demu wa Facebook it can be more worse. Okay? 'Cause guys, Oga Obinna atampatia demu wa Facebook. Demu wa Facebook, she's very very young. And you can tell that time hata ungeangalia demu wa Facebook, ukweli demu wa Facebook alikuwa tu anaonekana kuna kitu yenye ilikuwa inamsumbua, ni venye tu hangesema, but ukimwona alikuwa na stress huu mtoto. Hata najua ile time tu demu wa Facebook atakuja kufunguka, for sure, I swear before God, demu wa Facebook atawambia kuwa aligongwa na depression ilikuwa mbaya sana. You could tell from the look, from the talk, yani hakuwa anaongea vyenye huwa anaongea. Mnajua demu wa Facebook akiongea anaongeanga yani in one, hata si one second, yani huu mwanamke anaweza ongea. But ile time sasa, hiyo time yenye Oga Obinna anasema alikuwa anatafutwa na DCI, you could tell that demu wa Facebook was in a very very bad situation. So guys, mimi najiuliza tu maswali. Mimi ni team BB, team Oga Obinna. I really really love them together. Na mimi nimekuwa side yao from day one. But sasa hii mambo yenye imekuja kuhappen na hii kuanikana ndio inafanya nijiulize, yani hey, yani hii mambo ilifanyika aje, eh? Mbona Oga Obinna hakuwa imintroduce this Liz kwa mtandao? And I am sure kama ukiona mna move in na mtu kuna kuanga na upendo. Why did he not yani mbona hakumweka kwa mtandao? Na unajua sasa vyenye mambo ilienda, like ile time demu wa Facebook alipewa gari, ndio picha za Liz Magana zilitokezea and we were like, yo, huyu naye Liz saizi na naona anaitwa Liz Kawira. Huyu naye Liz ametoka wapi na ni nani? Eh? Ndio sasa tukaanza kusikia yeye ni mumama wa Oga Obinna. Saizi anaitwa ni mumama, but for her this lady seems to be very young. Eh? So demu wa Facebook namhurumia tu, mi sina shida, najua sometimes situation huwa si ati 'cause wengine wamepitia hiyo yatakuja kupitia, but do you think demu wa Facebook anaweza jipata kwa situation kama yenye saizi Liz Magana anapitia? Mm? Mmesikia venye Oga Obinna amesema saizi kununua kila kitu na kufanya kila kitu lazima akuwe anaonyeshana document. So guys, we mambo ni mengi, wakati ni mchache. For me, I wish demu wa Facebook all the best and Oga Obinna too all the best. Yeah, ni watu wangu wa nguvu. I really love them. I really love them and I can love them to be a couple 'cause ni watu wazuri, but on the other side nasikia tu ni kama namhurumia kidogo demu wa Facebook. Sijui wewe maoni yako ni yapi? Kindly share your thoughts. What do you think? Demu wa Facebook anaweza jipata kwa situation kama hii yenye Liz Magana ako kwayo? Mm. Ama what do you think? So guys, mimi nawapenda sana.
Kindly subscribe, share my videos, like and comment, and see you in the next video. Nawapenda sana na warobotov. Bye bye, take care.